Hujambo na karibu katika jarida letu la leo tarehe 13 Disemba mwaka 2017, siku ya Jumatano. Mimi ni Assumpta Massoi nikuletea jarida letu kupitia chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili. Tunaanza na masuala ya afya. Shirika la Afya Duniani WHO pamoja na Benki ya Dunia leo wametoa ripoti yao inayoonyesha kwamba nusu ya watu wote duniani hawana huduma za afya na wengi wao wakitumia 10% ya mapato yao kupata huduma hizo. Taarifa zaidi na Selina Cherobon.
Takwimu hizo ni kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa leo huko Tokyo, Japan na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO na Benki ya Dunia, ikisema idadi hiyo ya watu hawana uwezo wa kumudu gharama za huduma za afya.
At least half of the world's people lack full coverage for essential health services.
Mathalan, kupitia video hii, mashirika hayo yanasema takriban watu milioni 800 hutumia 10% ya mapato ya kusaka huduma ya afya kwa ajili yao au kwa mtoto mgonjwa au mwanafamilia.
More than 800 million people spend over 10% of their family budgets on health services. And close to 100 million people are pushed into extreme poverty because of healthcare expenses.
Hali hii inawatumbukiza kwenye umaskini wa kupindukia.
We cannot accept a world like that.
Daktari Tedros Ghebreyesus, ambaye ni mkurugenzi mkuu wa WHO, amesema ni jambo lisilokubalika kwamba nusu ya idadi ya watu duniani hawapati huduma muhimu za afya, na hivyo anapendekeza kuwa ni muhimu huduma ya afya ikapatikana kila pahala.
We cannot afford a world.
Amesema hatua hii ya afya kwa wote itawezesha watu kupata matibabu popote pale walipo duniani. Naye Rais wa Benki ya Dunia Jim Yong Kim amesema watajitahidi kuhakikisha mahitaji muhimu ya huduma za afya zinapatikana kwa kila mtu, hususan katika nchi za Afrika zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara.
Na tugeukie masuala ya mazingira. Ripoti mpya iliyotolewa hii leo na Umoja wa Mataifa inasema kwamba kila uchao taka za kielektroniki zinazidi kusheheni duniani na mwaka jana pekee zaidi ya tani milioni 44.7 za taka hizo zilizalishwa. Taarifa zaidi na Flora Nducha.
Taka hizo ni pamoja na betri chakavu, plagi za umeme, majokofu, simu za kiganjani na kompyuta ambazo kiwango chake kwa mwaka 2016 kilifikia tani za ujazo milioni 44.7. Kiwango hicho ni ongezeko kwa asilimia 8 ikilinganishwa na mwaka jana, na mwelekeo ni ongezeko zaidi kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kuporomoka kwa bei za vifaa vya kielektroniki na umeme, na hivyo kuwa kishawishi kwa watu kununua vipya na kutupa hovyo vya zamani. Ripoti hiyo imesema kuwa ujazo wa taka za mwaka jana unaweza kujaa kwenye malori milioni 1.23 ya tani 40 na kupanga msururu kuanzia New York Marekani hadi Bangkok Thailand na kurejea. Rutger Kohel ambaye ni mmoja wa waandishi wa ripoti hiyo, na anasema kilichomstaajabisha kwenye ongezeko hilo la taka ni kwamba
And that despite the fact that now more than 60% of the worldwide population is covered by e-waste systems and legislation and policy, it's also very much lacking.
Licha ya ukweli kwamba zaidi ya asilimia 60 ya wakazi wa dunia wako kwenye maeneo ambako kuna mifumo ya kudhibiti taka za kielektroniki pamoja na sheria na sera, bado usimamizi hakuna.
anasema cha kusikitisha zaidi, takwimu hazipatikani mathalan barani Afrika. Hivyo amesema
We are lacking data, and data is essential for policymakers, for industry, etc., in order to do planning, to build up infrastructure, etc.
Hatuna takwimu, na takwimu ni muhimu kwa watunga sera, wamiliki wa viwanda na wengineo kwa ajili ya kuweka mipango ya kujenga miundombinu.
ripoti hiyo imeandaliwa kwa jitihada za pamoja za Chuo Kikuu cha Umoja wa Mataifa UNU, shirika la mawasiliano la Umoja wa Mataifa ITU na chama cha kimataifa cha taka ngumu ISWA.
Punde basi ni makala leo tukienda kule Papua New Guinea, lakini kwanza nampisha Leah Mushi na habari nyinginezo.
Umoja wa Mataifa na wadau wengine wa misaada hii leo wamezindua ombi la dola bilioni 1.7 ili kukidhi mahitaji yanayoendelea kuongezeka ya watu milioni 6 nchini Sudan Kusini. Tume ya Muungano wa Afrika imekanusha madai ya ukiukwaji wa haki za binadamu unaodaiwa kufanywa na vikosi vyake vya kulinda amani nchini Somalia, AMISOM. Madai hayo yapo katika ripoti ya pamoja iliyozinduliwa na mpango wa Umoja wa Mataifa nchini Somalia, UNSOM, ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa na kundi la ulinzi wa raia. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, MONUSCO, unaendesha mafunzo ya kuwajengea uwezo wasimamizi wa uchaguzi pamoja na polisi nchini humo wakati huu wa kuelekea uchaguzi mkuu mwakani. Na shirika la kazi duniani ILO limetoa mwongozo wa nyenzo za kusaidia kuchagiza mijadala miongoni mwa umma ili kubaini makadirio ya gharama za hifadhi ya jamii ikiwemo ulezi wa watoto, mafao ya likizo ya uzazi na walemavu.
Na sasa basi ni makala.
Tunakwenda kule Papua New Guinea ambako Patrick Newman ameangazia vile ambavyo vijana wanahaha kuhakikisha kwamba elimu inawafikia wenzao kupitia usaidizi wa Benki ya Dunia.
Hapa ni shule ya msingi Aravira katika kijiji cha Bougainville nchini Papua New Guinea, wanafunzi wakiwa wanashiriki katika michezo mbalimbali. Zaidi ya asilimia 60 ya wananchi wa Papua New Guinea wanaishi vijijini katika hali ya umaskini uliopindukia. Kila siku watoto waloko vijiji jirani hutembea zaidi ya saa 2 kwenda shule, kama anavyotueleza Mwalimu Henry Topoa.
Skul tu em stap long hap em remote.
Hii shule ipo eneo la mbali sana na baadhi ya wanafunzi wetu.
Naye mwalimu mkuu Herman Polito anasema.
Suppose emi rain o wanem samting, bai mipela mas salim ol pikinini long skul because they need to cross rivers
Mvua ikinyesha, lazima tuwarudishe wanafunzi makwao, kwa sababu ni lazima wavuke mto kila siku kuja shule.
come up lo disla skul.
Mwalimu Henry ana hili la kusema.
Em olsem literacy em bikpela samting because planti ol pikinini nau insait long crisis ol no bin skul bipo.
Kusoma na kuandika ni jambo muhimu sana kwa jamii yetu. Kama unavyojua, wakati wa migogoro hapa Bougainville, watoto hapa hawakupata fursa ya kusoma.
Pikinini nau insait long crisis ol no bin skul bipo.
Mwalimu mkuu Herman anasemaje kuhusu mpango wa Read PNG wa Benki Kuu ya Dunia?
Read PNG books, mipela harim last year.
Tulipata taarifa ya mpango wa Read PNG mwaka jana.
Tukirejea kwa Mwalimu Henry, anasema
Kar i travel wantaim books i kam long taun, na mipela putim antap long wanpela ges antap.
Tulipofika mjini tukakuta lori likishusha mzigo wa vitabu.
Na taim em go daun, em mipela nau i karim.
Tulivichukua na kuvipeleka shuleni. Nakumbuka siku hiyo mvua ilikuwa ikinyesha, tukawa na wasiwasi kwamba vitabu vitanyeshewa.
Mipela karim dispela taim i bin gat ren, planti ol pikinini sampela ol solim, na sampela books ol i wokim wanem knapsack ya, em ol i karim.
Hivyo tukakata majani na migomba kuvifunika vitabu visiloe. Wengine wakaviweka kwenye mabegi na kuvibeba mgongoni, barabara ikiwa imejaa matope huku ikiteleza.
Na taim ol i go karim, sampela husat rot ya stipi, so em ol books nau mipela karim kam daun, mipela karim wara liklik tait.
Kwa wasiwasi tukavuka mto ukiwa tayari umefurika.
mwanafunzi Quinte Lavagasi ana hili la kusimulia.
Bin ritim ol science book na em helpim mi long save moa long wanem samting wok long kamap long world na ol wanem samting bai kamap bihain taim.
Napenda kusoma vitabu vya sayansi kwa sababu vinanisaidia kuelewa yanayojiri ulimwenguni na pia mambo yanayotarajia hapo baadaye.
Na tukirejea kwa Mwalimu Henry,
Impact bilong ol books nau, em i givim tru ol pikinini long wanem samting ol no save long em ya.
Vitabu vimewapa wanafunzi taswira ya dunia ilivyo huko nje. Mambo mengi wasiyoyajua wanajifunza kupitia vitabu.
Nau ol i ritim na ol
Mwalimu mkuu Herman ana hili la kusema kuhusu vitabu.
It's two terms now mipela yusim according to the test results.
Tumekuwa tukitumia vitabu hivi vipya kwa mihula miwili sasa. Kutokana na hilo, tumebaini kwamba kuna mafanikio makubwa katika uwezo wa wanafunzi kusoma.
Soim olsem ol pikinini yusim according to the test results. I soim olsem ol pikinini.
Na mwanafunzi Quinte ana mipango ipi baada ya shule?
Sapos mi pinis skul, mi laik bai mi kontiniuim skul bilong mi na kamap primary school teacher.
Punde nitakapomaliza shule hapa, napenda kuendelea na masomo ya juu ili niwe mwalimu wa shule ya msingi.
Mpango wa Benki ya Dunia wa Read PNG umetoa zaidi ya vitabu milioni 1.1 kwa shule 21,000 katika vijiji vya Papua New Guinea.
Shukran Patrick Newman kwa makala hiyo.
Barazani, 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 kulikoni kwenye Baraza la Usalama na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Usikose, ni kipindi kipya kupitia YouTube. Subscribe.
Tunaangazia majukumu manne ya Umoja wa Mataifa yaliyoanzisha chombo hicho mwaka 1948. Mosi, amani na usalama duniani. Pili, ushirikiano wa kidiplomasia baina ya nchi wanachama. Na tatu ni ushirikiano wa masuala ya kiuchumi, kisiasa na kijamii, na nne kabisa ni usaidizi wa kibinadamu.
Nitahakikisha unayapata yote haya kupitia vyombo vya habari vya kawaida, lakini pia mtandaoni.
Na huo basi ndio mwisho wa jarida kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Usikose basi kutembelea tovuti yetu radio.un.org/sw kwa habari zaidi, lakini pia kuna dhuhuri kwenye chaneli yetu ya YouTube UN News Kiswahili. Kwa heri kwa sasa, mimi ni Assumpta Massoi.